Umepima sukari? Unajisikia? Eh? Hujajisikia tofauti tena? Kwani unahofia wewe utapata sukari? Ah, hamna. Ule sio ugonjwa mzuri. Hautapata sukari. Afya ni baraka kwako. Afya kamili. Hayu umenipendelea. We mgogo.
Vyote nilivyo navyo ulivyonipea, umenipendelea. Uhai huu, neema hii, umenipendelea. Sijivuni kwa chochote nilichokifanya, ila umenipendelea.
Yameisha.
Afya hii, pumzi hii, umenipendelea.
Yameisha. Eh? Yanaisha.
Vyote nilivyo navyo ulivyonipea, umenipendelea. Uhai huu, neema hii, umenipendelea. Sijivuni kwa chochote nilichokifanya, ila umenipendelea. Afya hii, pumzi hii, umenipendelea. Vyote nilivyo navyo,
Vyote nilivyo navyo
ulivyonipea, umenipendelea. Uhai huu, neema hii,
umenipendelea.
sijivuni kwa chochote
Sijivuni kwa chochote nilichokifanya, ila umenipendelea.
nilichokifanya, Afya yangu, pumzi
Afya hii, pumzi hii, umenipendelea.
umenipendelea.
Kama kuna mtu kwenye ibada hii, kama yuko mtu huyo kwenye ibada hii ana tatizo hili, anapoenda kujisaidia kuna nyama inatoka na anairudisha na mkono. Kama yuko mtu wa namna hiyo kwenye ibada hii, Roho Mtakatifu anataka kurekebisha hilo tatizo. Roho Mtakatifu anataka kurekebisha hilo tatizo. Ama damu inatoka. Upo kwenye ibada hii, nakuita mbele za Mungu. Mungu anataka kurekebisha hilo tatizo. Simama hivi. Simama hapa.
Kuita kwenye ibada hii, simama pale. Roho Mtakatifu atafunika na kuleta uponyaji. My God,
Umenipendelea,
take the blessing.
umenipendelea Yesu, umenipendelea,
My God, healed. Healed.
umenipendelea Yesu, umenipendelea, umenipendelea Yesu, umenipendelea, umenipendelea Bwana wangu, umenipendelea, umenipendelea Yesu,
Uko kwenye ibada hii, lakini hapa karibu na kiuno, natumia Kiswahili, panasokota.
pendelea Bwana, sikustahili neema yako,
Na hujui kwa nini panasokota na panaleta maumivu. Kwenye kiuno hapa katikati hapa
umenipendelea Yesu,
panasokota, hapa
umenipendelea,
panasokota sana, na hujui ni kwa nini panasokota.
sikustahili kupata haya yote Bwana, umenipendelea,
Roho Mtakatifu yupo hapa anakuona. Sogea tu hapa juu, simama tu hapo mama, geukie hivi,
sikustahili kuwa hivi nilivyo leo Yesu, umenipendelea,
sogea kidogo mama, kaa pale,
umenipendelea Bwana, umenipendelea, umenipendelea Yesu, umenipendelea.
simama hapo anapoondoka wewe dada.
Sio kwa sababu mimi ninaweza sana Yesu, umenipendelea.
Thank you Lord Jesus.
Sio kwa sababu eti na akili nyingi Bwana, ila umenipendelea.
Thank you Lord Jesus.
Sio kwa sababu ninaweza sana Bwana, umenipendelea. Umenipendelea Yesu,
Thank you Lord Jesus.
umenipendelea, umenipendelea Bwana.
Umenipendelea.
Yesu, umenipendelea.
Thank you Lord Jesus.
Umenipendelea,
Yesu, umenipendelea Baba.
umenipendelea,
Sio kwa sababu mimi ninatoa sana Yesu,
umenipendelea,
nilikuwa
Chini ya kitovu, chini ya kitovu, chini ya kitovu, chini ya kitovu, chini ya kitovu. Unasikia maumivu makali
Sababu neema yako Yesu.
yanakuja na kuondoka.
Nilikuwa siwezi ila neema yako Yesu.
Chini ya kitovu maumivu makali yanakuja na kuondoka. Na kuomba ufike hapa.
Umenipendelea Yesu.
Panda hapa wewe. Wewe simama hapa. Mwingine asimame pale. Chini ya kitovu.
Yesu umenipendelea peke yako. Sio kama mimi Yesu ni mwema mbele zako, ila
Hizo ni dalili mbaya zinaleta usumbufu kwenye kizazi.
umenipendelea Baba.
Thank you, Lord Jesus.
Umenipendelea,
Thank you, Lord Jesus.
umenipendelea Yesu. Umenipendelea Baba yangu. Nilikuwa siwezi bila wewe ila Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Baba umenipendelea Baba yangu. Nashukuru kwa wema wako Baba yangu. Sio kwa sababu mimi ninafaa sana, ila nilikuwa nimechoka, ila neema yako.
Thank you, Lord Jesus.
Umenipendelea Baba. Umenipendelea Yesu wangu. Sio kwamba mimi ni mwema sana, ila umenipendelea Yesu.
Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus.
Umenipendelea.
Kama uko ibada hii, ziwa sasa ni ziwa ama ni titi, ila vyovyote utakavyoona, mimi nitatumia ziwa. Ziwa la kushoto linakusumbua na linasumbua sehemu za chuchu za mbele. Ziwa, ikiwa ni chuchu ndo hilo hilo, ikiwa ni ziwa ndio hilo hilo. Sogea. Ziwa, sehemu hizi za mbele. Simama wewe, achia hilo ziwa, achia, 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 achia mtoto anyonye,
Nashukuru kwa neema yako.
achia.
Achia.
Ee Bwana, nashukuru kwa neema yako, umenipendelea Yesu.
Haya. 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 Haya.
Nashukuru kwa uaminifu wako, umenipendelea, umenipendelea.
Haya. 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 Na vitu vyako vyote unatoa.
Nilivyo navyo ulivyonipea Bwana, umenipendelea.
Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord.
Vyote nilivyo navyo Yesu, ulivyonipa wewe, umenipendelea.
Hebu sema kwa jina la Yesu. Nakataa roho ya uhitaji
Nakataa roho ya uhitaji katika mambo ya msingi.
katika mambo ya msingi. Nakataa roho ya uhitaji
Nakataa roho ya uhitaji katika mambo ya msingi.
katika mambo ya msingi. Ninamwamini Mungu, anajua ninayoyahitaji.
Ninamwamini Mungu, anajua nayo yahitaji.
Yeye ndiyo tumaini langu, yeye ndiyo tegemeo langu, yeye yuko upande wangu.
Yeye ndiyo tumaini langu, yeye ndiyo tegemeo langu, yeye yuko upande wangu.
Naamini uwezo wake.
Naamini uwezo wake, yeye atanitendea, yeye atanitendea, yeye atanitendea katika jina la Yesu.
Yeye atanitendea, yeye atanitendea, yeye atanitendea katika jina la Yesu. Unasumbuliwa na mfupa, mfupa au mifupa inauma, au umeenda hospitali wamekuambia unaweza kupata tatizo la mifupa, na mwingine hata unatumia dawa kwa sababu wanasema mifupa yako inakosa nguvu, inakuwa mifupa laini. Kitu gani kinafanya mifupa laini?
Vyote nilivyo navyo ulivyonipea, umenipendelea.
Haina shida, kawaida.
Afya hii, uhai huu umenipendelea. Sijivuni kwa chochote nilichokifanya, umenipendelea. Afya hii, pumzi hii, umenipe vyote nilivyo navyo.
Vyote nilivyo navyo ulivyonipea, umenipendelea.
Afya hii,
Ai huu neema hii umenipendelea.
Kama uko kwenye ibada hii,
Sijivuni kwa chochote nilichokifanya,
ulikuwa unatembea ama ulikuwa umekaa ukahisi mtu ameweka mkono wake kisogoni kwako, ulipogeuka hujaona mtu yoyote. Umesikia hiyo story? Ila ulihisi kuna mtu kaweka mkono kwenye kisogo chako kama unacho. Ama hii ni nini inaitwa? Inaitwa kisogo. Ulipogeuka hivi hamna mtu, ulipogeuka hivi hamna mtu. Ama uliposimama hivi ukaangalia nyuma hamna mtu. Aligusa ukafeel ni mtu. Basi nakuita. Nataka nikuonyeshe kulikuwa na mtu. Kama umeelewa hiyo sentence niliongea, njoo hapa kama upo.
afya hii, pumzi hii, umenipe vyote nilivyo navyo.
Mifupa.
vyote nilivyo navyo ulivyonipea, umenipendelea.
Ondoka hapo.
Sijivuni kwa chochote nilichokifanya, ila
Umewahi kulala
afya hii, pumzi umenipe,
ghafla ndotoni ukaona umekuwa kipofu, ukaona huoni,
vyote ulivyonipea,
ukaanza kupata shida, yani mimi sioni jamani, yani mimi sioni, yani mimi, ukazinduka.
hai neema hii umenipendelea.
Mtu wa namna hiyo nakuita.
Sijivuni kwa chochote nilichokifanya, ila umenipendelea.
Na mwingine ukuona hivyo, lakini kuna wakati macho yako yanaona giza.
Afya hii,
Kuna saa unaona giza hadi unasimama, hata kama ulikuwa unatembea unaona giza, unasimama. Baada ya muda kidogo unaona tena. Mashemasi, mashemasi, mashemasi mpo, nahangaika mashemasi, nazulula zulula mashemasi na kwa sijawaona. Mashemasi wawili mtu mmoja. Simama hapa mrembo, simama pale juu. Ghafla giza hadi unasimama. Du. Baadaye unalia nini? Simama juu. Roho Mtakatifu asingenionyesha hiyo, ungeleta vurugu hizi. Ndo darasa letu. Mungu anajishughulisha sana na mambo yetu, anajua mahitaji yetu. Umesikia maelezo kama hayo? Maelezo kama hayo sio sahihi. Mlifanya kazi nzuri. Simama juu. Simama juu. Simama juu. Simama juu. Kwa hiyo na wewe unakuwa jeuri kwa sababu mimi nawafundisha watu wangu jeuri. Eti naye ananikazia mimi. Sasa mwanafunzi atamkazia mwalimu. Unajua nazi haiwezi kushindana na jiwe, sio? Nazi na jiwe nani atapasuka? Nazi atapasuka tu, ni mgumu kweli, ila kwenye jiwe anakubali. Naongeza moto. Naongeza moto. Naongeza moto. Simama. Naongeza moto, simama. Moto naongeza, simama vizuri. Simama vizuri. Simama kwa miguu. Ndaongeza moto, simama. Simama juu. Simama kwa miguu. Simama juu.
kuna wakati
Kwa hiyo mimi washirika wangu nawafundisha jeuri, na wewe somo la jeuri limekuelewa. Kwa hiyo naona ni kazi ya mie. Unamkazia mwalimu. Wewe ujiangalie, utakuja kufa. Rudisha macho hayo, toa giza hilo. Mweke chini mama polepole, mtu mzima huyu. Mweke chini. Mweke chini. Nimesema mweke chini. Uelewi Kiswahili mpaka nikutie kofi. Mweke chini polepole. Mtu mzima huyu. Sije kumtegua viungo. Alafu ulale chini, alafu utoke. Hapa shemasi hakuna pale. Hey. Hapo shemasi hakuna. Kwa Kwa hiyo kazi yangu inachelewa. Una nguvu Ayubu? Nimesema ulale urudishe macho. Rudisha macho. Rudisha macho, lala, rudisha macho. Thank you Lord.
Kati wa kila jambo na majira, e Mungu nisaidie mimi nisijisahau. Kuna wakati wa kila jambo na majira, e Mungu nisaidie mimi nisijisahau. Kuna wakati wa kila jambo na majira, e Mungu nisaidie mimi nisijisahau.
Ila bibi harusi macho. Eh? Tatizo nini bibi harusi?
Yaje mema, yaje mabaya, e Mungu nisaidie mimi, kinywa changu kitaunena uzuri wako Mwokozi. Yaje mema, yaje mabaya, e Mungu nisaidie mimi, kinywa changu kitaunena uzuri wako Mwokozi. Nifundishe kuzihesabu siku zangu, nisije nikajisahau Mungu wangu. Nifundishe kuzihesabu siku zangu, nisije nikajisahau Mungu wangu. Oh, nisaidie Yesu, nisijisahau Yesu. Kuna wakati wa kila jambo na majira. E Mungu nisaidie mimi nisijisahau. Kuna wakati wa kila jambo na majira. E Mungu nisaidie mimi nisijisahau. Yaje